Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii bwana, inahusiana na issue ambayo imehappen hivi karibuni, ambapo hii bwana inamhusu mzee mzima Diamond Platnumz, Chibu Day. So ni kwamba kulikuwa kuna issue nzima ambayo ilihappen hivi karibuni tu siku ya jana, ni kwamba Diamond alipanda ndege akaenda Nairobi ghafla sana. Hii ilitokea ghafla tu bila announcement yoyote, bila kuweka posters. Maanake kwa kawaida tumeshazoea kwamba Diamond akiwa anaenda kufanya show sehemu waga anaanza kutoa habari au anatoa ile, anaposti zile posters baada hata kabla hata ya siku tatu nyuma hivi, anaeleza kabisa kwamba tarehe fulani nitakuwepo sehemu fulani kwa ajili ya kuperform, kutakuwa na show, kutakuwa na hiki. Kwa hiyo project zake zote Diamond waga anatoaga update kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo watu ambao wanamfuatilia wanakuwa wanajua kabisa kwamba nini ratiba yake iko vipi. So hii kitu ambacho kilichotokea hivi karibuni ni kwamba ilikuwa tu ni ghafla. Ghafla tu alionekana tu akipanda ndege na kwenda Nairobi. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, inasemekana kwamba kumbe sababu ya Diamond Platnumz kwenda kule, watu wakawa wamespeculate kwamba ameenda kule kwa ajili ya kumfuata Tanasha na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni baada ya baadhi ya video kusambaa mitandaoni ambapo ikashtua watu na kufikiria hivyo. Lakini ukweli ni kwamba kumbe alichokwenda kufanya kule bwana ilikuwa ni siri nzito kweli kweli. Naweza kusema siri nzito kweli kweli ni kwa sababu ile show ilikuwa ni ya ghafla na ilikuwa ni show ya kawaida sana, kiasi kwamba huwezi ukai promote kihivyo, kwa sababu ilikuwa ni show personal, ilikuwa ni show ya kibinafsi tunaweza kusema hivyo, kwa sababu alikwenda kuperform katika, kulikuwa kuna sherehe, kwa hiyo Diamond alikwenda kuperform. So ni kitu kwa namna moja au nyingine watu wameona kama vile ni kitu cha aibu au fedhea kwa msanii mkubwa kama huyu Diamond Platnumz kwenda kuperform katika birthday party, kwa sababu kuna video zimemuonyesha akiwa amevaa nguo zile zile, lakini yupo kule Nairobi akiwa ana perform katika sherehe ya kawaida tu ya mtu nyumbani. So ni watu wameanza kuzungumza sana ili swala na vitu vingine kama hivyo kwamba Diamond ameshuka quality, imekuwaje ameenda kuperform katika birthday na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu wanamchukulia kwamba ni mtu wa kwenda kujaza mikumbi kubwa, viwanja, arena kubwa na vitu vingine kama hivyo, lakini alienda tu kuperform katika sehemu ya kawaida kama hiyo. So ni kwamba kwanza kabisa hii issue inaonyesha kabisa kwamba kama iwapo kweli kwa sababu yeye mwenyewe bado hajalizungumzia hili swala, lakini kama iwapo ni kweli Diamond Platnumz alikwenda kuperform katika birthday, it means kwamba mpunga aliolipwa sio wa nchi hii. Kama iwapo ni kweli Diamond amekwenda kuperform kwenye birthday, basi ujue tu kwamba mpunga aliolipwa au pesa aliyolipwa sio ya kawaida, kwa sababu hata ukitazama jinsi alivyokwenda kule sio kawaida kawaida. Amepanda private jet, na kwa kawaida ni kwamba kukodi private jet gharama zake ni za hali ya juu mno. Na pia vile vile hata kule pia alivyofika hajaenda kupokelewa na vigari vya ajabu ajabu. Pale kulikuwa kuna Bentley, kulikuwa kuna Rolls Royce, kulikuwa kuna G-Wagon. Kwa hiyo ni gari ambazo ni top class za magari, yani ni ile A list ya magari ambayo unaweza ukayazungumzia, basi ujue ndo hayo ambayo yalichukuliwa pale, kwa sababu G class bwana, Mercedes Benz G class sio gari za kawaida. Kwa hiyo ndo hivyo jinsi alivyopokelewa kule, kwa kupokelewa kitoto, ameondoka kibabe, kapokelewa kibabe kule Nairobi. Na hata kama alienda kuperform katika sehemu kama hiyo ya birthday, lakini ujue kwamba labda kutakuwa na kitu fulani kimejificha hapo kati. Inasemekana kama sio kwamba kalipwa pesa nyingi sana, basi ni mtu wa karibu, kwa sababu Diamond tumeona ameenda kuperform mpaka kwenye harusi ya Professor J, ni mtu wake wa karibu, kwa hiyo lazima aende akaperform. So hicho ndo the same thing kinaweza ikawa kimehappen pia kule Kenya. Lakini issue bwana ya kwenda kuperform sasa katika hiyo birthday ni kama vile imeleta mzozo mitandaoni, ambapo Karima Story naye pia ameposti na kuandika kwamba, ameandika kwanza pale kamtagi Harmonize, akasema kwamba Harmonize njoo, bosi wako kafikia hatua ya kufanya birthday party. Kweli hii 2021 nimejiuliza sana, kaka anaenda Kenya kwa show gani hata hajaipromote? Kumbe anaona aibu kaitwa akaperform kwenye birthday party ya mtoto katimiza mwaka mmoja, si angempa hata Rayvanny?
Februari iishe tu jamani. Huyo ni Karima Story ameandika hivyo. Ya ni kweli Diamond alienda kuperform katika party ya ni birthday party, lakini obviously inaweza ikawa ni very worthy family ameenda kuperform, kwa sababu unaweza ukachukuliwa tu na familia ambao watu wanajiweza wakaamua tu Diamond awepo kama special appearance na vitu vingine kama hivyo, ndio maana akakodiwa private jet. Ni offer ambayo huwezi ukaikataa, kwa sababu hata management yenyewe kama ameambiwa kwamba kutakuwa na usafiri private jet, watachukuliwa pia usafiri kutoka pale airport mpaka huko, atabebwa na G-Wagon na labda kuna pesa ndefu tayari imeshawekwa mezani. Basi kuna uwaga kwa kawaida ni hakuna haja ya kukunja kunja roho. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni hivyo au ni mtu wa karibu sana ameamua kwenda kufanya special appearance. So comment zimekuwa ni nyingi kama unavyofahamu kwa swala kama hili, alafu la muhusu Diamond Platnumz, basi obviously comment zitakuwa ni nyingi sana, watu watatoa maoni yao kuhusiana na swala hilo. So kuna mtu hapa anaitwa kwamba muhimu ni pesa iingie. Kijitu kinafiki, kwani Rayvanny hakumuona? Kuna wengine sura zao zinatisha kama huyo Harmonize angeliza watoto. Huyo ni JE 5400, mwanadada huyo amekuja kukomenti hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Jenny, yani ni Jenny fulani vina underscore nyingi. So ameandika kwamba alafu utawasikia wakimuita jeshi ati anafanya show kwa club. Jamani wa Tanzania, Rona iko wasiwasi, hawana kazi jamani. Kuna mtu mwingine hapa akaja akaandika kwamba mtu kaingiza pesa ndefu, we endelea kubweka hapa. Huyu anaitwa Huna ameandika hivyo. Kuna mtu kwamba Simba alienda na private jet, Runda ni kwa billionaires, akiwa anamaanisha hivyo kwamba alienda kuperform katika party ya mabilionea kule Kenya. Kwa hiyo sio familia ya kitoto, ndo maana hata alikodiwa private jet. So kuna mtu anasema ana hela lakini kuperform birthday party kwenda na private jet sio swala dogo. Huyo mtu anaitwa Uncle Tropa ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba unajua uhusiano wake na aliyemuita kwenye party au unaongea tu. Huyo anaitwa E Trending One ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Simba Sports ameandika kwamba kwani kuna tatizo sikalipwa? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Baby ni Hard ameandika kwamba bora kulipwa vizuri mshamba wewe. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bianca de Toto ameandika kwamba hivi unajua kalipwa shilingi ngapi au unakurupuka tu kama chafya. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Sendeu ameandika kwamba angeenda huyo Harmonize, bado unajua kwamba ungemtagi Diamond, unateseka sana we dada. Kuna mtu mwingine akaja akasema kwamba huyu anaitwa Baby G22 anasema kwamba hata kipa imara kama wamefika dau kwa nini asiende? Hata kipa imara, sorry. Hata kipa imara kama amefika dau kwa nini asiende? Of course hii ni issue ambayo ameongea. Huyu alichoongea hapa ni point, kwa sababu obviously kwamba Diamond Platnumz bwana na timu yake nzima, management iko pale, ana management ya watu wakubwa kama watatu. Kuna wakina Said Fella pale, kuna wakina Babu Tale, kuna wakina Sallam SK. Hawezi wakampeleka sehemu bila kuangalia maslahi ya msanii wao. Kwa hiyo iwapo kama umemwona Diamond ameenda kuperform, hata kama ni uchochoroni, hata kama ni wapi, ujue kabisa kwamba kuna maslahi anayapata. Na hicho pia kuhusiana na swala la maslahi, nadhani tunaweza tukaliweka tu off the table, kwa sababu ukizungumzia tu kwamba ndo kama nimekomalia ile point ya usafiri tu aliotumia, gharama zake ni za hali ya juu. Kwa hiyo obviously utakuwa umeshaelewa kabisa kwamba hata pesa aliyolipwa ni ya hali ya juu. Kwa hiyo haijalishi ameenda kuperform kwenye nini, anaweza hata kama ameitwa tu na mtu mmoja aje tu aperform nyumbani kwake amwimbie happy birthday, lakini still pesa alizolipwa ni nzuri. So kuna mtu anasema muhimu bongo ni pesa. Huyu anaitwa Ali Jig ameandika kwamba muhimu bongo ni pesa, hata akiperform kwa dinner party muhimu anavuta mpunga mzito. Kuna mtu anasema kwamba Jay-Z alishawahi kuperform sebleni kwa jamaa mmoja akalipwa mpunga aliotaka akaondoka zake. Huyu anaitwa Clara wa Ima ameandika hivyo. Kuna mtu akasema kwamba hivi unajua hela aliyolipwa hadi Salam kuenda, ujue ni mkwanja mrefu sana. Kuna mtu akasema kwamba and do you know how much he was paid for that birthday? Kindly let me do this work.
Let him do his work. Kindly let him do his work. Huyu ameandika kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ameuliza kwamba hivi unajua ni kiasi gani alicholipwa kwa ajili ya kwenda kuperform katika hiyo birthday? Kistaarabu, hebu mwache afanye kazi yake. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho ameandika. Huyu anaitwa that chairman than four. Ameandika hivyo. So inamaanisha kwamba kitu ambacho kimehappen hapa ndo kama nilivyozungumza pale mwanzoni kabisa mwa video hii kwamba Diamond of course ndio ameenda kufanya performance katika birthday. Unaweza kusema kama vile ni fedhea kwamba msanii mkubwa anatakiwa akajaze ma arena na vitu vingine kama hivyo, lakini still huwezi jua ni kiasi gani cha pesa alicholipwa. Hata ukiangalia usafiri aliotoka nao hapa, akupanda ndege ya Tanzania au Kenya Airways, hapana, kupanda public transport, alipanda private jet. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba mpunga walio huko alikwenda kufanya kazi ya kitoto, japokuwa alichokwenda kufanya ni kusherehesha tu, kufanya special appearance kwamba iwe kama kumbukumbu au memory atengeneze kwamba birthday ya mtu fulani alikuwepo Diamond. So watu waga wanalipa pesa nyingi sana kwa kuhakikisha swala hilo lina happen. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Na wewe pia ukiwa kama mdau, unazungumziaje swala zima lilo happen hapo kwa Diamond Platnumz? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakokuwa tunaiona. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi. That's it, your boys out.